Kwa taarifa hiyo. Na baadhi ya wahudumu wa bodaboda wameishtaki serikali ya Kenya Kwanza kwa madai ya kuwaacha nje ya mipango ya serikali. Katika maombi yaliyotolewa katika mahakama ya Milimani, waendeshaji hao wanaeleza kuwa maelezo ya serikali kwamba miundombinu ya serikali ya sasa ya kisiasa inajumuisha wafanyakazi wa bodaboda na mama mboga ni ya uongo na inasababisha kiwewe cha kisaikolojia. Na jinsi Grace Kuria Kanja anavyotueleza, pia wanatafuta fidia.
Serikali ya 2022 itaundwa na mahasla. Hawa mama mboga hao, watu ya bodaboda hawa.
Hiyo ilikuwa Julai mwaka 2021. Mtu yeyote ambaye anaishi Kenya anajua kwa hakika kwamba kauli hiyo imetolewa mara kwa mara. Serikali itaundwa na mama mboga na watu wa bodaboda. Kwa hivyo sikiliza, baadhi ya waendesha bodaboda wamezungumza na wamechukizwa.
Linda Jamii has sued the Kenya Kwanza administration for using the goodwill of Mama Mboga and Boda Boda without permission for political gain.
Katika karatasi za mahakama zilizowasilishwa katika mahakama ya Milimani, wanalalamika kwamba chama cha UDA wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kiliendesha kampeni ambayo ilijikita zaidi katika uwezeshaji na kuinua maisha ya watu wanaojishughulisha na biashara ya bodaboda na mama mboga kama njia ya kujipatia riziki katika Jamhuri ya Kenya. Walizidi kusema kwamba tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu, wamesimulia kwamba miundo ya serikali ya sasa ya kisiasa inaundwa na bodaboda na mama mboga. Wakati huo huo ni uongo na si kweli. Kulingana na waendeshaji hawa wa bodaboda, maneno hayo yamefichua watu wanaotegemea biashara ya bodaboda na mama mboga kama njia ya kujikimu na kujitafutia imani potovu kutokana na ukweli usiopingika wa serikali ya sasa kutokuwa na uwezo wa kupunguza gharama ya maisha, na kwamba matamshi kwamba kitengo cha sasa cha serikali ya Kenya kinaundwa na wanaofanya biashara ya bodaboda na mama mboga kimewaathiri kisaikolojia kutokana na kupunguzwa kwa chanzo chao cha mapato sababu ya uadui kati yao na Wakenya ambao ni wazi hawajaridhishwa na kutoweza kwa serikali kupunguza gharama ya maisha.
We are asking the following. The court should declare that Kenya Kwanza administration, their employees and everybody else should not use the term boda boda and mama mboga without permission until this case is heard and determined.
Zaidi ya hayo, walalamishi hao miongoni mwao waendeshaji bodaboda wa Malindi na kwa ushirikiano na shirika la Linda Jamii pia wanataka fidia ya shilingi bilioni 426 kwa hasara ambazo zimesababishwa na matumizi ya kazi zao na serikali. Grace Kuria Kanja, TV47.